About Bongo TV.
Wafanyabiashara waliokuchagua, kwa hiyo wanataka wakusikilize we kama mwenyekiti wa Kariakoo.
Tarehe 16 leo Jumanne, jambo linaendelea jamani.
Mwenyekiti, karibu.
Kwa pamoja, ndugu zangu, habari za asubuhi. Poleni na hongereni. Nchi imetikisika. Kwa kifupi, nchi imesimama biashara. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa fupi tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Wakati tumefanya kikao Diamond Jubilee kuhusu mambo ya store, baada ya kikao kile tulichia kikao kidogo cha kujadili ili pendekezo la TRA. Baada ya kile kikao kidogo ilitokea azimio kwamba tukutane na Square. Hii changamoto na pendekezo la TRA. Tulikutana hapa, na kwa pamoja wafanyabiashara waliamua kugoma, kuigomea sheria ya store. Na kwenye kugomea kule ndio kulizaa vuguvugu la kufunga maduka. Tukakubaliana tufunge maduka rasmi siku ya Jumatatu. Tukaunda kamati, tukarudi kukaa mezani kama viongozi tumetupa dhamana, kila kitu lazima tukae tujadili. Tukatengeneza kamati ya watu 20, tukajadili namna gani zoezi hili litaendeshwa.
Mkutano haujaisha, umeishia kati. Mwenyekiti anadai maduka afunguliwe, wafanyabiashara wamesema wafungue maduka. Sasa hapo kuna mkutano hapo. Mkutano hapa ni mwenyekiti anawaambia kwa kauli ya waziri mkuu maduka yafunguliwe. Wafanyabiashara wanasema maduka hayafunguliwi. Sasa hapo kuna mvutano hapo kati ya wafanyabiashara na mwenyekiti wao. Mungu atusaidie sana. Nadhani mmeipata hiyo. Vikao ni vingi, mwenyekiti amekimbia, watu, mwenyekiti wanataka kumpiga mwenyekiti. Mwenyekiti anataka kupigwa sababu kawaomba, kawaambia kauli ya serikali ni kubwa, fungueni maduka. Wafanyabiashara hawataki, bado wako hapa na wengine wamemfuata huko alipokimbia mwenyekiti. Sasa jamani, serikali mtusaidie, kwa sababu hali ni mbaya kweli kweli. Watu hawaondoki, watu ni wengi sana kule kote watu, kule kote watu, mwana watu wa umati wote, watu wamechoka jamani, watu wamechoka. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alisema tufungue maduka, jambo ni kesho, ila wafanyabiashara wamesema wenyewe watakaa hadi hiyo kesho wasubiri majibu. Sasa hapa sijui nani anayeumia hapa. Mwenyekiti amekimbia, kawaambia wafungue maduka, wenyewe hawataki. Mwenyekiti wanamzomea mwenyekiti watu wanamzomea mwenyekiti, anaondoka. Mwenyekiti amesusa kikao, wafanyabiashara nao wamesusa, wamesema maduka wafungue. Jamani, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali sio nzuri. Mwenyekiti, hali sio nzuri. Vipi?
Yameingiliana.
Kwa nani na nani kaka? Mwenyekiti asemaje?
Hiyo vita ya mapapa hiyo. Hiyo vita ya mapapa atamalizana wenyewe. Hiyo vita ya mapapa hiyo.
Bana, hatari sana bana.
About Bongo TV.